Karibu mpenzi mtazamaji wa Precious Blood TV katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2024. Tafakari yetu inatoka katika somo la Injili takatifu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Katika somo hili la Injili takatifu tunamsikia Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba wao ni chumvi, lakini pia anawaambia wao ni nuru. Ndugu zangu, tunafahamu matumizi ya chumvi katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Chumvi ina matumizi mengi katika maisha yetu. Kwanza kabisa, matumizi makubwa ya chumvi ni kuleta ladha. Chumvi inaleta ladha katika vyakula, inatusaidia kuona ladha katika vile tunavyokula. Ndio sababu tunaweka chumvi katika chakula. Lakini pia chumvi inatumika katika kuhifadhi vyakula. Pengine ili kitu kisiharibike, tunaweka chumvi, inaweza kuua zile bakteria na kile kitu kinabaki bado kikiwa salama. Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi wake wao ni chumvi? Anawaambia wanafunzi wake wao ni chumvi kwa sababu kwanza yale yote ambayo wanayaona na kuyasikia kutoka kwa Yesu walipaswa kwenda kuwa mashuhuda. Na ndio sababu ile siku ya Pentekoste anawaambia ninyi ndinyi mashuhuda wa mambo haya, kwamba yale yote ambayo aliwafundisha, yale yote ambayo aliyaona akitenda Yesu, wanapaswa sasa kwenda kuyahubiri na kuyashuhudia. Na nguvu hiyo ya kwenda kuyahubiri na kuyashuhudia, Yesu ndiyo anawapa. Kwa njia ya Roho Mtakatifu wanapata ule ujasiri wa kwenda kuhubiri na kuwa mashuhuda wa mambo yote ambayo Yesu alikwisha wafundisha. Anavyowaambia wawe chumvi, basi huko yale aliyowafundisha yakalete ladha, yakalete ladha mpya kwa wale wasikilizaji wake. Ndio anatuambia sisi leo, mimi na wewe ambao tumebatizwa na tunaitwa kuwa misionari. Maisha yetu kawaida lazima yalete ladha. Katika familia zetu, katika ndoa, lazima maisha yetu yalete ladha. Watu waonje ladha nzuri ya maisha yetu. Na hii ladha ninayosema pengine yaweza kuwa ni utu wema, ladha inaweza kuwa ni ukarimu, ladha inaweza kuwa ni sadaka, ladha inaweza kuwa ni msamaha. Watu wanaposameana, wanapoishi bila vinyongo, watu wanapohurumiana, wanapoguswa na shida na mahangaiko ya wengine, yale maisha yanaleta ladha. Maisha yetu yanakuwa yanaleta ladha katika jamii tunamoishi. Lakini Yesu pia anawaambia wafuasi wake, ninyi ni nuru, na anaeleza kabisa mtu hawezi akawasha taa akaificha chini ya uvungu au akaificha ule mwanga usionekane, bali taa inawashwa na kuwekwa juu ya mnara ili iangaze watu wote waliomo. Ndivyo maisha yetu yanapaswa kuwa. Maisha ya wafuasi wa Kristo yalipaswa kuleta mwanga na taa, kwa kuwa taa na mwanga kwa wengine. Ndivyo na maisha yetu yanapaswa kuwa. Kwa njia ya neno la Mungu ambalo tunalisikia kila siku, tunapaswa neno hilo tuwahubirie wengine pia, waweze kumtambua Kristo, tuweze kufungua akili na mioyo yao, waweze kutambua upendo na huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu na kuupokea. Lakini pia maisha yetu yanapaswa kuwa taa na mwanga katika jumuiya zetu. Pengine tunaposhindwa kuishi kile ambacho tunakisikia katika neno la Mungu, basi ni kama tunaficha ule mwanga chini ya uvungu, tunaacha kutoa ule mwanga na kuangazia watu wengine. Basi ndugu zangu, katika siku ya leo tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu daima ya kupokea neno lake. Neno hilo liangaze kabisa mioyo yetu, litufungue mioyo yetu ili nasi tuweze kuwaangazia wengine. Lakini pia mwanga huu tunaupata pia katika sakramenti za kanisa. Tunavyoacha kuungama, tunabaki gizani, mioyo yetu inabaki katika giza. Tunaacha kupokea huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu, tunaikataa huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhambi. Lakini Mungu ambaye ni mwema anatutafuta, mwanga wa neno lake unazidi kutuangazia, nasi tunapokea huruma hiyo. Kwa njia ya sakramenti hizi, ndugu zangu, tunapaswa kweli kuonesha upya wa maisha kwa wengine. Maisha yetu sisi ambao tumebatizwa, ambao tumepokea sakramenti za kanisa, yanapaswa kuwa maisha ya watu wanaoishi katika mwanga. Hatupaswi tena turudie matendo yetu ya zamani, matendo ya dhambi, bali tunapaswa tuishi kama watoto wa nuru. Basi ndugu zangu, tuendelee kuomba neema ya Mungu ili maisha yetu yakawe chumvi, maisha yetu yakawe nuru, kila mmoja pale anapoishi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.